Order was ignored, nipe maana mbili.
Like ya kwanza inamaanisha le the hakuna kusimama. Yeah.
Hakuna kusimama.
Yeah, was like kusimama haiko haijasisitiziwa, like it's ignored, it's rejected, yeah.
Unaitwa nani?
Naitwa Izo.
Izo.
Yeah.
Bro, unaona unaitwa?
Naitwa Hilary.
Hilary.
Yes.
So nataka mnipate vizuri, eh? Standing order was ignored. Standing order was ignored. Nataka unipe maana mbili from that sentence. Nikianza na wewe.
Standing order was ignored. Manze. Standing order, sijui.
Hujaisikia hiyo kitu?
Sijaisikia kitu kama hiyo.
Standing order was ignored, nipe maana mbili from that sentence.
Standing order was ignored. Saa mi venye naona hapo hivi inaweza kuwa ni staff ingine hapo hivi yenye mlikuwa mmeorder vitu hizi kuje, then ikataliwa tena kwa njia hapo hivi. Yeah.
Ya pili?
Ya pili saa hapo nasema ndo sina.
Standing order was ignored, meaning it was not taken into consideration.
What was not taken into?
The standing order. It was ignored, not taken into consideration.
And what is this standing order? Okay, maana ya pili.
Utarudi baadaye. Tafadhali.
Standing order was ignored, nipe maana mbili.
They failed to take it into consideration.
Taking what?
Standing order.
Number two.
Only that one I can tell you.
Standing order was ignored, two meaning.
Okay, without compromising, I'll say standing order, parliamentarily, for instance, a speaker, for instance, proposes something and it is not taken into consideration. Another one in the court, when, for instance, a judge or a chief justice makes a ruling and the ruling maybe is affecting the public socially, it may not be taken into consideration. For instance, the LGBTQ, the case, yeah, it wasn't taken into consideration.
Standing order was ignored. Nipe maana mbili.
Standing order was ignored. Standing order was ignored tu.
Hivyo tu.
Yes, si ni hivyo tu, standing order was ignored.
Niko poa.
Unaitwa nani?
Eriko.
Eriko. Na bro unaitwa?
Monster, Monster, Monster hapa.
Monster.
Monster ndo huyo.
Standing order was ignored. Sheria za bunge ziliignoriwa.
Ya pili?
Watu wasisimame.
Watu wasisimame. Nipe maoni yako bro.
Standing order was ignored. The first one, what I feel ni kama ni sheria ya bunge probably it was not given consideration. Hiyo ingine mlikuwa mmepewa sheria ya kusimama lakini mkaignore.
Mkaignore.
Si ndio? Kabisa.
Standing order was ignored. Okay, so they sat.
Who sat?
The people who were given the order. And it makes sense kweli?
I don't know.
And standing order was ignored. Unless ni classify na passive na active voice. Jua. I don't know.
You don't know. Standing order was ignored, nipe maana mbili.
Like standing order was ignored, like hiyo order ilipitishwa, watu hawaifuatilii, yani wameipuuza. Then standing order was ignored. Si order ilisimamishwa tu bado ikakataliwa. The same thing.
Jambo la kwanza unafaa kujua standing orders huwa zinatumika pale kwenye bunge, na maana ya kwanza ni kwamba zilipuuzwa. Na maana ya pili, standing orders ni sheria ambazo zimewekwa kutumika na hazijatumiwa.
Hazijatumiwa. Standing order was ignored, maana zako mbili.
Hebu rudia tena.
Standing order was ignored. Standing order was ignored.
Mimi hiyo kizungu sielewi.
Uielewi. Order was ignored. Nipe maana mbili.
Standing order was ignored. Pass kwanza.
Standing order was ignored. Maana mbili from that sentence.
Si order ilikuwa imewekwa ililengwa.
Order ya nini?
Order yenye si yenye ilisemwa order.
Order.
Eh.
So maana ya kwanza, ya pili ni gani?
Order ilikuwa imesimama ililengwa.
Order ilikuwa imesimama ililengwa.
Eh.
Standing order was ignored. Nipe maana mbili.
Ongea kwanza. Ongea kwanza.
Men first.
Okay, maana ya kwanza standing order, hiyo order yenye ilikuwa imewekwa ilikataliwa. Alafu ya pili, hiyo order yenyewe haikuendelea mbele, ilisimamishwa.
Mtetee mtu wako.
Sijui itasema aje, like tunaweza sema the standing order was ignored. For example, kitu ilikuwa imesemwa itakuwa hivyo, then watu wakakataa wakasema si hivyo. I guess mi hivyo ndo nimeelewa.
Kulingana na hawa, umeelewa hii Kiswahili aje?
According na hao wote. The order yenye ilikuwa imepatianwa, maybe a court order. Wote wamesema ilikataliwa.
Maana ya pili hapo unaweza toa ni gani?
Maana ya pili, this
Standing order was ignored.
The standing order. Maana ya pili according to me, maybe kulikuwa na order ya watu wasimame. So they ignored it.
They ignored it.
Yeah.
Standing order was ignored. Inakuwa ngori kiasi lakini how now?
Inakuwa ngori. Acha tusikize huku. Standing order was ignored. Umeielewa aje?
Kwa mimi nasema nimeelewa sentensi hiyo kama ndaeleza kwa lugha ya Kiswahili. Tuseme standing order is ignored. Ni kama ile amri ambayo imetolewa na mkuu imekataliwa na wafuasi. Tuseme kama kituo cha polisi, unaweza pata OCS ametoa amri, alafu wafuasi mapolisi wengine wamekataa kufuata. Naelewa hivyo.
Ya kwanza, ya pili?
Ya pili naelewa kama ni unaweza chukua tuseme situation fulani kama unabidi uende mahali, unaweza amka asubuhi tuseme unataka kuenda kanisa, si ndio? Hiyo ni order unakuwa umeweka, lakini kutokana na some challenges inabidi uwache ufanye shughuli zingine. Inakuwa hivyo.
Watu waliambiwa wasimame, wakakataa kusimama.
Ya pili?
Standing order. Nakumbuka ile standing order ya high school ya bank. Ile ya check ukienda kulipwa ama kama sitakosea. Standing order was ignored.
So hiyo check iliignoriwa.
Ilikatazwa, walikataa. Kwa bank walikataa.
Check dishonorship, eh? Okay. Standing order was ignored, nipe maana mbili.
Haya, standing order was ignored ni order ya kusimama ilipeanwa but watu hawakusimama. Alafu maana ingine ya standing order ni tuseme pesa zilifaa ziende mahali but hiyo process haikukuwa successful.
So standing order ni pesa.
Standing order ni hiyo pesa kunini kutransfer from one place to another place. Yeah, hiyo standing order.
Okay, standing order was ignored, nipe maana mbili.
Standing order was ignored. One, a standing order is a strong order given. So when a strong order is given, then people fail to adhere to it, then we say a standing order was ignored. Then the next thing is an order for people to stand up was pronounced, but people decided not to stand up. So those are two meanings of standing order was ignored.
Was ignored. Hivyo tu kwa kizungu standing order was ignored. Nipe tu maana mbili from that sentence vile umeielewa.
Standing order was ignored. First of all, when I define the term standing order, I think this when you make an order to a given company, you want to buy something from there, then you have wrote your quotation to them. That's a standing order. You have projected what you need. So when you say standing order was ignored, the second meaning, I think the standing order was ignored. Now, for example, you say that people are standing on a given lane, and the order they are using, They ignored the order. Yani I think they didn't take to consideration that this was the order people should stand. Yeah. So you can say the standing order was ignored.
Niko fiti sana.
Unaitwa nani?
Belga.
No, unaitwa?
Maureen.
Uko poa?
Yeah.
Freshi?
Sawa. Eh.
Barida. Yes. So nataka mnipe maana mbili from this sentence, eh? Standing order was ignored. Standing order was ignored. Nipe maana mbili.
Mhm. Ngoja nikumbuke.
Standing order was ignored.
Mhm. Mpe Maureen ajaribu.
Kuja hapa, standing order was ignored, nipe maana mbili.
Okay, I think the first one means standing order was ignored. I mean the order which was there before. Or, yeah, something like that was ignored. Yeah. The second one, standing order was ignored. I don't know the second one.
Standing order was ignored. Jaribu.
Nimesema yangu.
Rudia tu. Answer ikuangi moja vile umeelewa.
Ah, venye nimeelewa.
Was ignored.
Standing order was ignored. This is based to the okay, from the articles and the past laws in the parliament. It means someone has gone against the past laws from the parliament. That is the first meaning. Then somebody has just not done something because not because he's ignorant, but because he knows, but he has not done. Yeah.
So that's the standing order ignored.
Yes, I think so. I was just attempting.
Standing order was
Ignored. Maana mbili.
First of all, maybe there's an order that was given, But it was only somehow people didn't take it in.
Which was this order? It was a standing order. And what is this standing order?
Standing order. I don't understand.
Yes, vipi mkuu?
Poa sana.
Unaitwa nani?
Geoffrey Manyara.
Nawe bro uko aje?
Niko fiti.
Unaitwa?
Naitwa Visias Edwin.
Wow, nawe mkuu uko aje?
Niko poa.
Jina?
Vincent Shiasha.
Wow, majina mko nazo bigi bigi mbaya sana. So, nataka mnipe maana mbili from this sentence, yeah? Standing order was ignored. Standing order was ignored. Nipe maana mbili from that sentence.
Maana ya kwanza ilikataliwa.
Nini hiyo ilikataliwa?
Hiyo standing order. Order yenye ilikuwa imepeanwa ilikataliwa. Maana ya pili, wenye walipeana hiyo order waliikataa tena.
Waliikataa tena.
Eh.
Standing order was ignored. Nipe maana mbili from that sentence.
Standing order was ignored. Ilikataliwa, hiyo standing order ilikataliwa. Na maana ya pili hiyo standing order ni ngumu hapo.
Standing order was ignored, bro. Nipe maana mbili.
Standing order was ignored. Sasa from which perspective maybe the standing order, hiyo standing order yenye ilipeanwa ilikataliwa.
And what is this standing order?
Standing order, sasa according to me, hii mostly naisikia parliament wakisema sijui Mr. Speaker, the standing order sijui number what what was ignored. Sasa according to me the standing order was ignored. Hizo orders fulani zenye zilipeanwa bado zilikataliwa.
Ya pili?
Maana ya pili inanilemea kiasi.
Inakulemea kiasi. Order was ignored. Nipe maana mbili from this sentence.
Standing order was ignored. Ya kwanza ni ile mambo ilikuwa yani iendelee kufanyika, haikufanyika juu ilitupiliwa mbali. Hiyo ingine maybe ni order fulani ya kufanya kitu, alafu sasa hiyo kitu ikakataa kufanywa.
Order gani? Standing order was ignored. Mkuu, nipe maana mbili vile umeielewa.
Standing orders was ignored. Maana ya kwanza ni Ama mikataba iliyowekwa kwanza iliignoriwa, yaani ama haikuchukuliwa kwa njia iliyo ya umakinifu. Hiyo ni maana ya kwanza. Maana ya pili, I don't know the second meaning. Itabidi sijui.
Yes. Nataka mnipee maana mbili from this sentence. Standing order was ignored. Umenipata poa? Standing order was ignored. Nipe two meanings from that sentence.
Hebu rudia swali.
Standing order was ignored. Two meanings from that sentence.
Hebu kwanza huyo ajibu.
Standing order was ignored. Nipe maana mbili.
Like ya kwanza inamaanisha le the hakuna kusimama. Yeah.
Hakuna kusimama.
Yeah, was like kusimama haiko haijasisitiziwa, like it's ignored, it's rejected, yeah.
Ya pili?
Like standing order was ignored. They stood like walisimama and hey, like yeah, walisimama but hawaku it was not ignored venye walikuwa wamesimama. Kitu kaa hiyo.
It was not ignored.
Yeah.
Mkuu, sema maoni yako.
The order was completely not permitted. Hiyo ni first, hiyo yenye naweza sema. Alafu the second one, the order that they made was not perfect. Thus it was not allowed.